Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Cherehani, tumeshuhudia Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko ya wizara, lakini pia amefanya mabadiliko ya baadhi ya mawaziri na kuteua viongozi wapya pia kuongoza hizi wizara. Pengine unazungumziaje hasa ya mabadiliko ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais?
Mimi kwanza niendelee kusema kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Rais tuendelee kumshukuru sana sisi kama wabunge pamoja na wananchi kwa ujumla kwa jinsi anavyojitosa kufanya kazi kubwa hasa katika maeneo ambayo wananchi walizoeshwa kuchangishwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, kuchangishwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, vituo za afya, lakini leo wananchi hawa wanaona majengo yanashuka, yanaota kama uyoga. Mheshimiwa Rais anahakikisha sasa anapofanya mabadiliko ya kwenye mawaziri ambao ni wasaidizi wake, waende kumsaidia Mheshimiwa Rais, waende kuwasikiliza wananchi, waende kusikiliza wananchi na kutatua kero zao. Kwa sababu mwananchi anahitaji anapopata kiongozi wake hivi, Mheshimiwa Rais anapoteua mawaziri hivi, sio kwamba anateua mawaziri labda kuja kwa ofisini au kukaa tu bungeni kujibu hoja za wabunge. Wakati mwingine waende moja kwa moja field kwa wananchi kwenda kuwasikiliza na kuwatatulia kero zao. Kwa sababu wananchi pia si kwamba pia rais anapopita kwenye ziara waeleze kero zao kwa Mheshimiwa Rais. Wakati mwingine wao wenyewe wajue kabisa kwamba wananchi hawa wanahitaji wasikilizwe. Kwa sababu wananchi hawa wanaposikilizwa kwenye maeneo yao na kutatua kero zao, na ndo Mheshimiwa Rais anakuwa na imani pia na wateua. Kwa mimi niendelee kushauri tu kwamba na kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia na kuwapongeza wote walioteuliwa, lakini pia niendelee kuwaomba kwamba waende wafanye kazi, wamsaidie Mheshimiwa Rais, kwa sababu wananchi hawa wanahitaji mabadiliko. Wananchi hawa wanahitaji watu wajitoe kwenda kuwasikiliza. Wananchi hawa wanahitaji wapelekewe maji, wapelekewe umeme, wapelekewe barabara zao zichongwe, wapitishe mazao yao kwa muda wote. Kwa hiyo ndio maeneo makubwa ambayo wananchi pia wanahitaji kuona mabadiliko. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais pia anapofanya hivi, waende kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Nchi hii ni kubwa, hawezi kwenda mikoa yote, hawezi kwenda wilaya yote, hawezi kwenda kwenye majimbo yote. Kwa hiyo mawaziri na sisi wabunge tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais katika maeneo yetu, na si kwamba mpaka uwe waziri ndio kumsaidia Mheshimiwa Rais. Sisi wenyewe wabunge ambao ni tayari ni wawakilishi katika majimbo yetu, tuendelee kufanya juhudi za mikutano kwenda kutatua na kusikiliza wananchi. Inapokuwa liko nje ya uwezo wako, basi wasiliana na viongozi wa mawaziri wa husika ili kuweza kutatua kero zaidi wananchi, ili kuweza kuwahudumia, ikiwemo swala la umeme kwenye kilimo, changamoto ya mazao yetu, changamoto ya barabara zetu. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa tu pongezi kwa walioteuliwa, ni wapongezi wabunge ambao leo wameingia kwa kwenye baraza la mawaziri, lakini pia na wengine ambao bado wamewakilishwa na Mheshimiwa Rais, waendelee kumsupport Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba nchi inajengwa na kuingia katika mapinduzi makubwa ya kiuchumi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.